Mungu amenipatia neno baada ya wiki hii. Nimekuwa na challenge, maana nimekuwa na wiki ambayo ni busy sana, na wakati overseer aliniomba nitapeana neno, nimetengeneza maujumbe 6, na hata asubuhi nilikuwa ninatengeneza lingine, lakini bado ninahimizwa ninene huu ujumbe. Sijui ni kwa sababu ya nini, yaweza kuwa ndio Mungu alipenda tuyasikie. Nilikuwa na maujumbe mingi, lakini hata nilitengeneza usiku na bado asubuhi nikaipangua, lakini nitalinena kwa sababu ndilo Mungu alinipatia. Kwa hivyo ninaendelea vizuri. Nitawaambia kama vile niliambia watu wa ofisi, tuendelee kuvumiliana, tuendelee kutiana moyo, tuendelee kupendana, tuendelee kuombeana, tuendelee kushirikiana na tuendelee kuinuana, kwa sababu hakuna mtu anaenda safari peke yake. Hili kanisa hatuendi hazuwezi peke yetu, na we bado huwezi enda peke yako. Unanihitaji na kuhitaji, tunahitaji madhabahu. Kwa hivyo ukiona mtu yeyote ako na udhaifu, usimpige, usimuongee, endelea kumuombea, maana maombi tu ndio inahitajika na ndio tuweze kwenda safari. Kama vile nilisema siku moja, ulimi ilikutwa na meno kwa mdomo. Meno ndio ilikuta ulimi kwa mdomo, lakini hakuna kitu kichokozi kama meno. Inakaaga inauma ulimi, inakaa inauma ulimi, lakini hakuna siku ulimi ilisema haitatafuna chakula ama haitazungusha chakula. Kwa hivyo, kwa sababu inajua meno bado itatoka iache ulimi pahali pale. Kwa hivyo ningeomba tuvumiliane, hata kama unaona mahali hapaendi vizuri, tuendelee kuvumiliana, maana tutapewa taji tukifika mbinguni. Kwa hivyo nitaleta neno ambao Mungu alinipatia na ujumbe wake ni life in the cage. Life in the cage. Life in the cage. Maisha ndani ya sanduku. Tena nikasema living in the box, lakini sana ni life in the cage or living the box, maisha ndani ya sanduku. Wakati nilikuwa ninatafakari na ninajiuliza ni nini hiyo ambayo Mungu amenipatia ama ni ujumbe wa namna gani, nikaona the time ama wakati mtu unasikia ako katika sanduku ama maisha yake yako masanduku, nikaona si mtu amechukuliwa akawekwa ndani ya sanduku tayari. Ni maisha ya kiroho, ni maisha ya kuendelea. Maana huyu mtu si ati atembei, huyu mtu si ati avai, huyu mtu si ati akuli, mtu huyu si ati hayuko uhai, ako uhai. Na hata yaweza kuwa tuko na yeye kanisani. Aliamka asubuhi akaoga vizuri, akaamka asubuhi hata akakunywa chai vizuri, na hata akajitayarisha, na tuko na yeye kanisani, lakini maisha yake katika hali ya kiroho, hata katika maisha ya kiroho ako katika cage. Na hii cage nikaita ni limitation. Sema amen. Nikaita limitation. Maana wakati mtu ako na limitation, anaweza kosa kuonekana katika watu, anaweza kosa kuonekana katika hata anafanya kazi yoyote, lakini katika njia ama ingine ako na limitation. Kuna mambo haifunguki, kuna hali haifunguki. Na ukijiangalia, ninapoendelea katika hii neno, utajiangalia, maana neno la Mungu linatuambia neno la Mungu ni kioo, unajitazamia nayo. Neno la Mungu ni kioo, unajiangalia nayo. Yaweza kuwa utaona useme njia moja na njia ingine, ndio ninajiangalia, ninaona maisha yangu iko katika limitation. Familia yangu iko katika limitation, biashara yangu iko katika limitation, hata kila kitu changu ninaona siendelei. Na nilipokuwa nikitafakari, nikakumbuka nilienda juzi home kwetu Tuesday, na nikakalisha mama yangu tukiongea tu, nikamwambia na mimi ningependa kujua ni nini inasumbuaga hii familia yetu, ni nini inasumbuaga hawa watu wetu, kwa sababu nikiangalia ninaona ndio tuko sawa, lakini kuna kitu, there is something going wrong somewhere. Kuna kitu hakiko sawa, kwina kaundu gatari kega. Ukiangalia na macho unaona kwetu kuko na nyumba ya mawe ni smart na kiti kiko sawa, maisha ya kwetu ukiona kuko sawa, lakini ukiketi kule kuna kitu unaona kuna kashida. Kwa hivyo ninapoendelea katika neno utaona tuone, na hiyo roho baadaye tutapigana nayo na tutapigana na wale watajiona kupitia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie katika Luka na 4 mstari wa 18. Tutaendelea tu, sitawaweka by saa 6:30 nitakuwa nimemaliza.
Luka 4, Luke chapter 4 verse 18. Biblia inasema ya kwamba, naomba uniwekee na blue, background ya blue. Asante. Roho ya Bwana i juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioteswa. Hili ni neno la Mungu linasema roho ya Mungu i juu yangu, i juu yako, kwa maana ametutia mafuta mimi na wewe, na kuwahubiria masikini. Si masikini wa kukosa chakula, si masikini wa kukosa nguo, ni masikini wa limitation. Ni maisha unaona huyu mtu ako limited. Ndio hii kuwahubiria masikini waliofungwa, masikini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Hili ni neno siku ya leo. Bwana ametutuma mimi na wewe kuangalia jamii kwenyu, kuangalia maisha yako, na ili ukaweze kutangazia hiyo hali kufunguliwa katika jina la Yesu, na vipofu kupata kuona. Si vipofu ambao hawaoni katika macho, ni vipofu. Huyu mtu ako na macho, lakini ukiangalia kuna barriers katika maisha yao, na kuwaacha huru walioteswa. Kuna watu wameteswa na misingi, kuna watu wameteswa na boundaries, kuna watu wameteswa na madhabahu ya kwao, kuna watu wameteswa. By the way, unashindwa nikikidhiana beni naendaga na mbele katika maisha yangu, but ukiangalia pale nyuma ulikotoka kuna kitu kinaendelea, kuna maisha yako hausongi. Nakumbuka Bishop Mwando akituambia, sijui kama alituambililia hapa, my friend, kwenyu kama ni wewe tajiri, wewe ni wewe masikini kwenyu kabisa. Maana alituambia kama peke yako ni wewe tajiri kwenyu, hawa watu wengine wote wana struggle, wewe ni wewe masikini sana. Maana hawa watu wakikosa kitu wanakuja kwako, wakikosa kitu wanakuja kwako. Wakasema heri wewe mwenyewe umefunguliwa na umeweza kupenya, ufungue hawa wengine ndio at least muweze kupenya nyinyi wote. Maana kama wewe ndio uko na uwezo, ni wewe uko na pesa, unakuta unasimamisha kila mtu kwenyu, kumaanisha wewe ni wewe maskini zaidi. Lakini kuna kitu unaweza fanya hapo, utangazie, ushikane, useme this limitation kuanzia sasa haitanifunga na nitaweza kuendelea. Sema amen. Sijui kama unaona vile mimi naona. Sijui kama unaona vile ninaona. Nikasema hivi, watu wengi wanaishi maisha yao ndani ya sanduku. Sanduku hili si la kweli, bali ni mipaka, mihaka. Unakuta umewekwa kwa box hivi, hauwezi penya hapa na hapa. Nitawaeleza tunapoendelea. Hauwezi penya na hauwezi endelea. Na nitakuonyesha ni limitation za type gani. Na wakati mwingine tunaonekana tuko sawa, lakini ndani yetu tunapitia ugumu wa maisha. Hapa kila mtu, yaweza kuwa wewe nikikuuliza swali, una ugumu katika maisha yako unapitia. Kuna ugumu wa aina, kuna ugumu wa aina fulani unapitia. Ndio uko na bidii but hauwezi penya. Ndio uko na uwezo lakini huwezi penya. Watu wanapokuona huwa wanakujudge, maana wanasema huyu ni kazi anakataa, huyu ni kidhayo, hawezagi kitu. Kwa nini huyu mtu anakaaga hivyo? But si kupenda kwako. My friend, wakati uta break that limitation, hakuna mtu atakuwa tajiri kama wewe, hakuna mtu atakuwa amefaulu kama wewe, hakuna mtu atakuwa mbele kama wewe, hakuna mtu atakuwa amebarikiwa kama wewe. My friend, utabarikiwa mpaka watu waseme umebarikiwa, kwa sababu kuna kitu ninaitaga evil covering. Unaweza kaa lakini kuna cover imekaa ndani yako. Yaani ukiangaliwa tu, wachana na hii macho. Hii macho inatudanganyaga. Unaangalia tu unasema there is something. Hena kido, kuna kitu kimetanda. Kuna kitu kimetanda juu.
Maana hiyo inaonekana na macho ya kiroho. But tutakapoenda tukimaliza, tutapigana na hii roho ya limitation na tutangaze hii limitation itatuacha. Sema amen. Nataka kuongea type of limitation, si mingi na nitaongea chache. Na moja yake nitasema ni mental limitation, mipaka ya mawazo, mental. Kuna mtu anaweza uliza, baka mental, akili zinaweza kuwa na mipaka. Ndio, inaweza kuwa na mipaka. Unakuta hawezi waza zaidi. Akili ya mwanadamu inaweza kuwa na vizuizi vinavyozuia mtu kufika na kufikia kusudi lake. Unashindwa kuwaza. Yaani unaweza waza tuvitu peti, tuvitu peti, hawezi waza zaidi. Na ujue maandiko inatuambia kile unaona ndicho utakuwa. Lakini unakutaga mtu maana mawazo yake ni limited, anaonaga kuisha, anaonaga hawezi endelea, anaonaga yeye si kama mtu, anaonaga yani yeye ukimuuliza yeye ni nani hawezi kukuambia yeye ni nani, kwa sababu akili zake zimeshikana. Hebu naomba uniwekee Proverb 23 verse 7. Unakuta the time huyo mtu ameshikwa, hata kazi yake mwenyewe hawezi pata, maana anaona hawezi ona kazi. Naomba Proverb 23 verse 7. Kuna shida kidogo. Maana uonavyo nafsi mwake ndivyo ulivyo. Vile mtu unavyojiona hivyo ndivyo unakuaga. Yaweza kuwa vile unajionaga wewe hivyo ndivyo ulivyo. Ukijiona mtu mkubwa hivyo ndivyo unafaa kuwa. Lakini kwa sababu mawazo yako imeshikana, hivyo ndivyo uko. Kuna mtu hawezi anza hata kabiashara, maana anaonaga katika mawazo yake akianza biashara atachomeka, akianza biashara hataendelea, akianza biashara hatafaulu. But ninajua ya kwamba huwa tunasema hapa tunataka risk taker, si undertaker ama caretaker. Bwana Yesu asifiwe. Maana caretaker ni mtu wa kujiangalilia mambo ile ambayo iko. Yeye hana kitu chochote hapo, ni mumwekee kitu yeye aangalie, huyo ni caretaker. Undertaker na yeye ni mtu ambaye ni undertaker ni kipasa David? Eh? Eh? Undertaker ni nini? Ati? Nirai wega, eh? Butchery? Pastor David ongea na nguvu. Lakini risk taker ni mtu anaweka kazi hataki kujua ichomeke isichomeke. Anaenda anaomba kazi, anafanya aajiriwe asiajiriwe. Kwa hivyo lakini mtu ambaye ako na limitation katika mawazo hatakagi kurisk, hatakagi muone yeye ni mbaya, na hatakagi kuharibu. Anataka awe na jina safi, awe sawa, lakini hatakagi kuwa mbaya. My friend, here you break that mental limitation, ujaribigi uharibu. Sema amen. Nakumbuka siku moja nilikuwa na shida, ile shida tu inaitwa shida. Nikaenda Karen. Sorry to say this, nilipelekwa na Njoro wa Mama Hiram Birishiba. Pole. Akanipeleka, tulikuwa tunauza soko na wao. Nikamwambia nataka kazi ya wazungu huko, ninasikia wazungu Karen wanafanya kazi huko ndani. Akanipeleka kazi na nilikuwa nalipo 10,000. Ni kitambo, miaka mingi. Na anipeleke nifanye kazi kwa wazungu, heri hata kama nitaosha kapopi kale kao, lakini mimi nataka pesa. Lakini shida hivi ikasemeka, tukaenda na tukapata kazi. Lakini kile kilinisumbua ni kukosa medical, na ilikuwa 600. 600 ndio nilikosa na nikakosa kwenda kazi. Lakini mimi nakuaga risk taker. Heri nifanyage kazi niharibigi, niambiwe nimeharibu, Kuliko nikae, mimi nataka kwenda beyond. Sasa lakini yule mtu mental limitation ako limited katika mawazo. Hata akijaribu kufanya kitu anaona hapana, nitaharibu. Ukimwambia ashike mtoto hata umuoshe, atakwambia hapana. Ukimwambia jaribu kufanya hivi, hapana, nitaharibu. Maana huyo mtu ni mawazo amefungwa. But siku ya leo tutatangaza watu watafunguka mawazo na ili wakaweze kufaulu na kufanikiwa in Jesus name. Ndio unaona saa zingine hata kanisa we are good, but unakuta kuna mahali hatupenyi maana tumefunguka. My friend chairman anasema, anasimama anasema tunaenda kununua shamba, lakini kwa sababu ya mawazo yetu tunaona hatuwezi enda kununua shamba. Kazi ya kanisa tunaweza nunua shamba aje? Hapana, tutainunua, maana kuanzia leo tuta break mental limitation na tuone uwezo wa kununua plot yetu na shamba yetu ya kanisa. Maana ninajua tutakaponunua ya kanisa hata kila mtu atapata yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni mawazo, tunaona tutatoa tu 2.5. Sisi yetu hatukusaidiwa kununua 2.5 na tulinunua, na ni sisi peke yetu. Kwa nini sisi zote tushindwe kutoa 2.5? Lakini kwa sababu mawazo yetu inatuambia hatuwezi, ndio unakuta we are mark timing. Tutakomboa mpaka lini? Leo tulikuwa tunasema na Mr. Nduati ofisi, siku ile tutapata kwetu, tuingiage kwetu, kuna kitu tutakuwa tumebreak, maana kuna vitu kila mwisho wa mwezi hatutakuwa tukilipa nyumba. Sasa wewe ukiona kwako kwa kwenda kwako, uone maploti, uone magari mengi, uone mtu utaajiriana, hivyo ndivyo utakuwa. Sema amen. Mental hiyo tutashughulikia. Kitu ya pili nikaita financial limitation. Financial limitation, unakuta uko na uwezo wa kupata pesa, lakini unakuta milango yako yote imefungwa. Hawezi hata mtu akiwa amebariki, amezungumziwa na Mungu kukubariki, hawezi kuja, maana katika maisha yako kumenakiliwa, hauwezi pokea pesa mingi. Na ile biashara unaweza fanya kazi kupe pesa, umefutwa, imeisha, maana kuna limitation ya kifedha. So nikaona huyu mtu ako na uwezo wa kutafuta pesa, lakini haziwezi kumsaidia. Ako na bidii kabisa, lakini mali zikifika kwa mikono yake, akijaribu kuweka biashara inakosa kuendelea, kwa sababu hiyo biashara ndio inaweza kukupea pesa, lakini unakuta you are limited. Pesa zako niko, yani unapataga tu kile, yani shetani amekufanyia mahesabu, kile tu utakula, ukunywe na uvae. Hata mtu mwingine akija baada yako kukula akuitishe 200, hakuna. We limited, pesa zako ziko limited. Kwa hivyo siku ya leo tutafungulisha pesa katika jina la Yesu. Tutangaze pesa ni sehemu yako, na milango na vifungo vyote ambavyo vimefunga milango ya pesa zako kufika zikatike katika jina la Yesu. Sema amen. Tutakata kila milango, tutangaze marango yote, makamba zote zimefunga maisha yako, hazina nguvu na hazina uwezo in Jesus name. Sema amen. Ningependa Duati ukuje na ukuje na hizo kamba na ukuje na mwalimu. Nikiomba mwalimu umfunge mkono. Mfunge mkono vizuri kabisa. Fungo mbele, hata mbele. Haitaki ushinde ukifungwa na nyuma ya nini? Umfunge vizuri. Umfunge vizuri venye. Wambo kuja. Kuja na hiyo maji yangu. Na Mboro kuja. Kuja na chupa hiyo ingine. Nataka uangalie huko. Sasa hii ni hands limitation, mikono ambayo imefungwa. Kuna watu wamefungwa mikono. Wako na uwezo wa kupata kushika vitu, lakini hawana uwezo. Sasa Wambo, ningependa usimame pale upe ticha akuje achukue tuone. We wacha kukazua ni nini bwana? Aya, buru simama pale. Mshike vizuri. Tunataka tuone watu wakifungwa mikono kama wako na uwezo. Unakuta uko sawa, uko na bidii, lakini mikono yako imeshikwa. Leo tunafungua mikono in Jesus name. Sema amen. Niguo tuhote tuweze kupokea pesa zetu. Sisi najua sisi ni watu wakubwa sana. Tuko na uwezo wa kumiliki, lakini unakuta mikono yetu iko tumeshikwa. Nataka ushike tu, mshike tu, shika, chukua hizo maji na usijifunike. Nataka ushike hiyo. Anaweza kushika? Anaweza kushika? Kaa hivi, kaa hivi, angalia Wambuka side ile na huyu akae side hii. Aya, nataka ushike. Anaweza kushika? Hivyo ndivyo baraka zako ziko. Lakini ukijaribu kushika, umefungwa mikono. Ukijaribu kuendea pesa, unashindwa maana mikono yako imefungwa. Ukijaribu kuendea utajiri wako, ndio huyu mtu ako sawa, si huyu mtu ako sawa kabisa kila kitu, lakini mikono yake imefungwa. Lakini the time Duati utamfungua, hebu mfungue tuone. The time atafunguliwa mikono yake, ndio hiyo sasa. The time atafunguliwa ataweza kupata. Unakuta watu kanisani wamefungwa, hebu shika maji. Si ameshika maji? Hivyo ndivyo tutafungua watu katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Tuketi chini. Si ati watu wako na umaskini, si ati watu hawawezi kutajirika, lakini mikono yao iko limited. Mikono yao iko limited. Hata ndio hii kazi hawawezi kuikumbatia. Hii ndio mali hawawezi kuikumbatia. Mikono ya watu unakuta iko limited. Vizuizi na vifungo katika mikono. Uko na uwezo wa kufanya kazi, uko na uwezo wa kufanya maendeleo, lakini umezuiliwa. Kuanzia leo tutafungua mikono na tutangaze mikono yako, chochote utashika kimefunguliwa katika jina la Yesu. Sema amen. Hata kama ni biashara utafanya, mikono yako. My friend, umeweka biashara lakini mikono yako maana imefungwa. Unakuta customer akija, ukimpatia kitu hivi, hata kama ni unga, anakwambia unga hataki, maana mikono ile haiwezi kumfikia kumpatilisha ile unga. Ninatangaza ya kwamba kuanzia siku ya leo, maana tutabomoa na tutafungua hizo vifungo. Kuanzia leo utapokea baraka ambazo ni zako kwa jina la Yesu. Ingine ni family limitation and spoken word. Family limitation. Kama kuna kitu iko kubwa ni hii, maana hii ni ya vizazi na vizazi. Heri hearts ama financial, maana ni Mungu anapeana, ama mawazo, maana unaweza jishughulikia, kuliko family limitation, kuliko spoken word, maneno ilinenwa. Nakwambia mimi ni huwa napeana ushuhuda, na mimi sipendi kupeana na mwingine. Kwa sababu jana juzi nilikuwa kwetu nikauliza watu wa kwetu na niwaulize swali. Sasa kukiambiwa tuko na mkutano wa familia, ni gari ngapi zinaweza simama hapa nje? Aki walitafuta tu wakaona ni ya Pastor Rahab peke yake. Nikawauliza, kwa nini nyinyi kwa nini mko na manyumba za mawe na mko na uwezo, kwa nini? Unakuta kuna limitation. Nikawaambia hivi, nataka kuongea kitu ambayo ni sensitive, lakini najua iko, maana ni ya kwetu. Nikawaambia ninaonaga ya kwamba kuna mambo unakuta watu hawapenyi. Na nashukuru Njeri siku moja akasema, wewe Pastor Rahab kaagi kama wewe ni wa huko. I'm very different, maana nilijifanyia kazi. Lakini unakuta hawa sister wengine, like my sisters, unakuta my sister aliolewa na mume watatu. Ameolewa wa kwanza, ametupwa. Ameolewa wa pili, ametupwa. Sasa ako na watatu. Nashukuru Mungu mimi nikaruka. Mimi nakaaga Yakobo, Isaka. Mimi nikaruka. Kama vile Ibrahimu mke wake alikuwa tasa, mke wa Isaka akaruka, wakaenda kwa Yakobo. Mimi nikaruka. Yule alikuwa nyuma yangu alifariki. Lakini huyo my sister alikuwa anaenda anaingia kwa mume wake, maana amekatalia kule. Anatoka mbio, anaenda katika shughuli zingine. Sasa unakuta hiyo hali, third born my sisters, mpaka anachukuliwa panga, maana amekataa kutoka. Ako ero idanwa, agongwe.
Unakuta mpaka wa mwisho hata yeye ako pale. Mipaka, limitation ya ndoa. Hakuna ndoa inaweza kaa kwa kina Pastor Rahab. But I thank God, maana yangu niliweza kushughulikia. Maana wanashughulikia wale wako ndani ya Mungu. Mimi nikianza kushughulikia zao nitakufa kabla nishughulikie za watoto wangu. Maana mimi niko na my generation. Nataka kusema nini? Family limitation. Unaona kuna kitu kinajirudia. Unaona kuna kitu kinarudia. Unaona kama shosho yenyu alikufa na kansa, hata nyinyi unakuta shosho yako kama alikuwa na ng'ombe mbili, hata we uko na ng'ombe mbili. Unakuta maybe kuna jina fulani lilikuwa linasumbua watu wenyu, unakuta hata wewe. Unakuta kama kwenyu babu yako alikuwa wa wake wawili, wewe utaishi kubishana kwa sababu ya wake. Unakuta familia kama haiweki wake, hata wewe mwenyewe. Mpaka ingine ni hasira. Wako sawa? Wao hawanaga, hawatupagi bibi, lakini hasira, huyo mama ni kuvumilia. Huyo mama ni kuvumilia. Unakuta familia zingine ziko na limitation. Hata wakijaribu kufanya mambo pahali pamoja hawawezi. Familia zingine kupata shamba ni ngumu. Familia zingine kupata, hata wewe najua unajua, kuna familia iko na vijana tupu, hawanaga wasichana. Ingine wanapataga wasichana tupu, hawapatagi vijana. Una wengine kijana msichana, ingine msichana. Kama kwetu lazima uzae wambo, na wambo ni mweupe. Ukizaa wambo mweusi utajipanga. Ukizaa wambo mweusi shauri yako. Irongo hakuna irongo mweupe. Ukiona irongo mweupe uniambie ni wa nani. Ukiona katoto katatu keusi utaniambia ni kanani. Watoto wote weusi watatu wanakuaga weupe. Kwa sababu ni kitu. Mimi ninafanyaga utafiti zaidi. Na kwetu kwenye nimeolewa wanaanzaga na girls. Second boy, third boy. Sasa wewe ukilete girl inakuwa ni kama umevuja hiyo protocol ya hiyo familia. Unakuta ni chain, ni chain, ni chain. But siku moja hawa watoto wetu tutawakatia hiyo chain hata wao waweze kuchanganya na njia zingine. So unakuta kuna limitation ya kifamilia. Familia kabla ibarikiwe, maybe mtu akufe ndio maisha iendelee. Unakuta kuna barriers katika familia. Unakuta ingine ni spoken word. Kuna wazazi walinena maneno, kuna wazazi walinena mavitu, kuna wazazi walisema mamambo, lakini ikakuwa block katika maisha yako. So ukijaribu kuendelea, ile neno linasimama. Ukijaribu kuendelea, lile neno linasimama. Bwana Yesu asifiwe. Tunajiona hatujioni? Tunajiona hatujioni? Niliambia mama yangu Tuesday, na mama yangu tutakuja, ametubariki sana. Lakini ninaenda kila siku ninakumbuka kitu. Nikamwambia nitakuja, maana ulikuwa kwanza mimi unaniambia hii ungezaa mkate tukulage asubuhi. Aki tu unibariki. Sasa ni mkate gani mimi ningekuwa? Selector, Broadways, mimi ningekuwa toast, ningekuwa mkate gani? Wambo. Sasa unakaaga tu unakaa mkate. Kaa na kimkate tu. Maana mama yako alisema. Na nakwambia spoken word ni kali. 2002. 2002. Mimi napeanaga mfano na mimi maana ni ukweli. 2002 tukiwa watoto, na ni vizuri sana wazazi mjitahidi na mjiangalie maneno mnanenea. Either mtoto ni wa miaka 2, either mtoto ni wa mwaka 1. The time kila kitu unatoa kwake ujitahidi, maana kinaweza kuwa block katika maisha yake, na hizo spoken words zimsumbue. Mama yangu alikuwa anatuchapa akituambia mutikanadwe, msiwai niita mimi jina langu msiniite. Sijui nini. Hata alikuwa anatuambia msomi mtusomee, msomi mnisaidie, hizo maneno. Na unakuta hata wale watu wetu, watoto wetu wamesoma, hawawezi msaidia. By the way, nilimwambia jana juzi, itabidi ubariki hawa watoto. Hawa watoto wamefika mashule na wako ma college, lakini hawezi kukusaidia. Maana wewe ulisema na mdomo wako hawasomi wakusaidie. Kama hawasomi wakusaidie, wanaweza kukusaidia? Chairman, hawawezi. So akatuambia mutikanadwe. Na 2002 nikapata kasichana. Before Irongo nikapata kasichana. Huyo msichana tu wakati nilisema, niliulizwa na daktari anaitwa nani? Nikasema Grace Wanjiku. Hapo na hapo na hapo na hapo. Mama Kim ni mshuhuda. Si ndio Mama Kim? Hapo na hapo na hapo. Mtoto wangu akakosa kupumua, mtoto wangu na akaenda hivyo.
Spoken word. Na nikaambia Mungu, na mimi sio nipe msichana, nipe vijana zimefuatana. Maana sasa nitamuita nini? Si pengine nimuite kiatu na baiti. Pengine mimi nimuite kiatu, maana siwezi rudia ile shida Pastor David. Siwezi rudia, maana spoken, but lazima asimame na wale wanalala waamshwe. Sema amen. Siwezi muita tena, maana yale maneno lazima aishughulikie. Sasa unakuta tunasafa. Wewe ni nini ulinenewa na mama yako? Ni nini uliambiwa na mzazi wako? Ni nini mzazi wako alisema? Ni nini inafungaga maisha yako? Ni nini inafanyaga usiendelee? Bwana Yesu asifiwe. Fanya hivi kama unaniona. Ni nini inafanyaga usiendelee? Mzazi wako alikuambia hautawahi penya, hautawahi endelea, hautawahi faulu kama jinsi uniishivyo. Na sasa wewe uko pale, spoken word inatuwekea limitation. Tuko kanisani tumeokoka na tumejazwa na Roho, lakini hatuendelei. Siku ya leo tuna renounce hivyo spoken word katika jina la Yesu, na tutakaa kanisa limebarikiwa. Sema amen. Tutafurahia ndoa zetu. Kuna mtu aliolewa na mume ambaye mama yake hakumtaka. Kuna kijana alioa msichana ambaye mama yake hakumtaka. Sasa hii ndoa every time unakuta wakizaa mtoto anakufa, wakizaa mtoto ni kilema, wakizaa mtoto anapata shida. Hii ndoa hainaga amani kwa sababu ya maneno. Tunaitegua in Jesus name. Mwathani arogocwo. Ndio tuishi maisha mazuri. Na ya mwisho, nawaambia namaliza saa 6:30. Hizo zingine nitaendelea siku ingine. Environmental limitation ya maeneo. Limitation ya maeneo. Kuna maeneo unaweza kaa uwe limited. Amen. Uwe ulikuwa tajiri gai kabisa, ukienda ile mtaa wewe kuisha. Unakuta mtu anaanza kuuza sufuria, karibu auze watoto, anapata shida zinamkalia, anauza kila kitu. Anapata shida, huyo mtu anauza everything. Huyo mtu alikuwa tajiri. Unaweza weka biashara kwa mtaa fulani, oh my God, wewe kwisha. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtoto unaweza zalia kwa mtaa fulani, wewe kwisha. Kwa hivyo bado tuna limitation katika maeneo. Ni maeneo gani unakaaga? Naambiaga watu si maeneo yote tuko Matasia, na si mji wote unaweza kaa, si upande wote unaweza kaa. Ayai. Umeshakaa ploti ukiacha chakula, na ni ploti kabisa umekomboa, unaacha chakula kwa sufuria, ukija hakuna chakula. Na ni asubuhi, nani alikula? Unakuta hakuna. Ama unalala ukinyongwa usiku, na unakuta maybe hata that landlord asubuhi anaamkaga na mwaga mwaga tu maji hapo ati nikufagia, anafagia. Unafikiri anafagia ni usafi? My friend, bado kuna limitation. Mimi nimeshakaa mtaa nikauza baka pasi, baka carpet, nikauza. Unakuwa unaingia nyumba unaweza kulipa, ukiingia hiyo mtaa hauwezi lipa nyumba tena. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta unaweza weka kazi mahali, pesa zako ziishie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tutaomba Mungu atupatie maono na atupatie mwelekeo. Hata mahali unaweza kukomboa nyumba, mahali unaweza kuenda kuweka kazi, akupatie direction. Maana watu wengi wameweka kazi, pesa zao zikachomeka, zikaisha. Shida si wewe, shida si Mungu, shida ni maeneo ambao umeweka kazi. Maana hiyo maeneo watu huwa hawafaulu. Unaweza ajiri mtu wewe na kazi yako kusha. Mtu akumalizie kazi na ni mkumwajiri tu. Uajiriwe na mtu wewe kwisha. Huyo mtu akikuajiri, anaajiriki watu wakikufa. Wewe ukiajiriwa na yeye ama ukiajiri mtu, kazi yako inaisha. Na ndio unakuta watu wako na pesa wakiajiri mtu, unasikia akisema nataka nilete msichana wa kazi huku kwangu, kulipatikana shida. Tangu niandike fulani. I thank God, maana mimi kuna mahali tulikuwa tunafanya na Mama Kim Hardware. Tulikuwa na pesa. By the way, hata nakumbuka mmoja nilitoka kwake akafunga hardware. Kwa sababu saa 6 kamili nilikuwa napeleka 100,000 kwa kazi.
Na wale wanajua niko na bidii. Naenda napeleka 100,000 kwa bank. Vile mimi kazi yangu nikifanya ninakuwa na uwezo wa kufanya kazi na niko na baraka hata ya wenyewe. Kuna watu wako na shida ya kufanya kazi, unaajiri mtu mpaka kwa nyumba yangu imeharibika. Kwa hivyo ni vizuri, kuna mashida na kuna maroho ya maeneo na bado ya wale. Kwa hivyo ni vizuri, mi naambiaga mtu, ukiajiri mtu kwako, kwanza mpeleke kanisani yaombewe. Mimi niliajiri mtu kwa nyumba. Huyo mtu asubuhi nilikuwa nakuta kwangu kwa kitanda ya watoto, ninakuta kachupa kako na maziwa. Ai. Namuuliza, na saa hizo mimi ni mshiria wa Martin, nini maziwa inafanya hapa? Huyo msichana siku moja akaniambia, I thank God maana tulimdeliver na akaolewa. Akaniambia mimi ni neighbor wa nani alikuwa anakunywa watu damu Racecourse, wa Onyanja. Ha? Mimi ni neighbor wa Onyanja. Guy, tukampeleka kanisani, tulikuwa tunasoma Ngong. Huyo msichana alikuwa anatoka hapa mpaka huko akiferereka. Akiferereka. Wakati tulitoka nikamwambia kwangu na mimi maana ninaona kuna tuvitu tuko hapo. Kumaanisha si kila mtu unaajiri unamwaminia watoto wako. Si kila mtu unaajiri unamwaminia nyumba yako. Kwanza mlete aombewe uone manifestation. Sema amen. Unaweza achia mtoto wako watoto aje na humjui vizuri, hata mkunywa damu jameni, na aende na Yesu abaki kuwa Mungu. Unaacha mtu biashara anaficha vitu kule, anasema na wewe hutabarikiwa. Vile unajifanya utaende utakara mpaka kwako kwa nyumba, unakuta unarudi nyuma. Kwa hivyo ni vizuri wakati mwingine unajielewa. The more kwenye unaweka kazi, na ndio unasikia tukisema hata kama ni nyumba unaenda kukomboa, ita watumishi wa Mungu wamwage mafuta. Yaweza kuwa ile nyumba watu wameuania kule. Yaweza kuwa ile nyumba watu walikuwa wanakula unga mbili kila siku na ni watu wawili. Yaweza kuwa kule watu walikuwa wanafanya mambo ama walikuwa wanakunywa na damu. Ukiingia pale ile maroho inaendelea. Kwa hivyo ni vizuri kudedicate, either ni nyumba, either ni shamba, either ni chocho. Hata msichana wa kazi mlete hapa tumuombee, ndio umwajiri. Sema amen. Na ya mwisho ni generation limitation. Unakuta kama vile Maombolezo 5:7 inasema mababu zetu walitenda dhambi na hata wako, lakini sisi ni sisi tunapitia mauchungu yao. Unakuta kuna mababu walitenda dhambi, unakuta unapitia mashida zingine ambayo haiko. Ndio hii baba zetu walitenda dhambi na hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Tuendelee kidogo. Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Mababu zetu, kuna watu wapata chakula kwa kujitayarisha sana. Hapa tukisema ndio upate chakula, unapitiaga struggling, unapitia mambo, maana kuna watu walitenda dhambi. Mababu si wale wamezaa baba yako, ni mababu wa mababu wa mababu ndio walitenda dhambi, zingine zikakasirisha Mungu. Sasa hiyo dhambi ikakuwa limitation katika maisha yenyu. Hamwezi endelea kwa sababu hiyo dhambi haijapata watu wa kukiri, haijapata watu wa kutubu, haijapata watu wa kusema ndio tunataka kuaddress hii dhambi. Kwa hivyo unakuta kuna generation limitation. Tunapitia mambo ambayo wenyewe hatujui ni mambo magani na tunashindwa kuyaepuka. Lakini siku ya leo tunatangaza ya kwamba hizo limitation zote Bwana anaweza kuzivunja katika jina la Yesu. Sema amen. Simama na miguu yako. Nilikwambia mimi naendaga marathon. Nilikwambia naendaga marathon. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema limitation moja ni gani? Tulikuwa class. Limitation moja ni gani? Limitation moja ni mental, ya pili financial, ya tatu mikono, ya nne family and spoken word, ya tano environment, na ya sita generation. Sitaongeza kwa sababu ya muda na kwa sababu ninanenewa. Kuna mtu amejiona mahali? Nionyeshe kwa ishara ya mkono kama umejiona. Kama hujajiona usiinue mkono. Sasa yale mambo yanatusumbua mimi na wewe ni mambo ambayo tumewekewa mipaka. Ni kama mtu atoke nje atufungie.
Isipokuwa yeye atufungulie ama tutumane, hatuwezi funguliwa. Wapendwa, nyinyi ni watu wakubwa sana. Wapendwa, nyinyi ni watu mko na bidii sana. Wapendwa, nyinyi ni watu wamebarikiwa sana. Wapendwa, nyinyi ni watu mko na uwezo sana. Lakini tutakapo, ni kwa sababu ya limitation. Lakini wakati tuta break, tungetamani watoto wa watoto wetu wakaweze kubarikiwa na waume wetu. Tungependa tufurahie familia, tungependa kazi zetu zibarikiwe, lakini hatuwezi penya. Unakuta ingine ni magonjwa. Magonjwa imekalia jamii, hamwezi endelea maana pesa zenyu ni magonjwa magonjwa. Unakuta ingine ni kifo, familia ni kifo kifo kifo. Kwetu kulikufa watu mpaka nikasema nimefunga hiyo milango ya kifo. Ingine ni shida, watu wakikuona wanaona hawa watu wako sawa, lakini ni matigeti gatigio. Hata kuna shida ingine mpaka watu wanaonaga wewe uko na shida. Sasa ningependa uchukue nafasi dakika moja utangazie maisha yako, usiombee mtu. Tangaza, sema kila minyororo na kila limitation zimefunga maisha yangu nimezibreak. Enda mbele za Bwana, chukua nafasi, anza kupigana vita mpendwa. Anza kutangaza kila limitation ya mawazo ambayo imekalia maisha yangu, ninatangaza, ninaivunja sasa katika jina la Yesu. Kila limitation ya mawazo inakataa nifikirie, inakataza niendelee, inakataza nipenye, inakataza niende mbele, inakataza nione Mungu katika maisha yangu, ninaivunja katika jina la Yesu. Katana na kila roho ya mawazo, kila limitation ya mawazo inakataza upenye, inakataza ufikirie zaidi ya vile unafikiria mpendwa. Tangaza imebreak, break that limitation ya mawazo. Tangaza kuanzia sasa utaanza kufikiria katika jina la Yesu. Tangaza kila limitation ambayo inakataza upokee pesa, ambazo inakataza uendelee katika maisha. Hata pesa zikiwa na uwezo wa kuja haziwezi kuja kwako. Tangaza sasa, nime break limitation, vizuizi vyote. Wapendwa, ninataka tupigane vita. Nataka tupigane vita. Tangaza kila vizuizi zinakataza upenye hata katika hali ya kifedha. Tangaza nimebreak every limitation ya kuzuia utajiri ufike kwangu. Neno la Mungu linasema Mungu ni yako na uwezo wa kutajirisha watu wake, lakini hata kama Mungu anaweza, zikikuja zinakatazwa kufika kwa sababu ya limitation. Enda mbele za Bwana, tangazia mikono yako, tangaza mikono yako imebarikiwa, tangaza mikono yako itashika pesa, tangaza mikono yako itafanya kazi. Chochote kimebariki, utashika kitakuwa cha kubarikiwa, kazi yako itabarikiwa. Katika jina la Yesu, tangaza kazi ya mikono yako itabarikiwa katika jina la Yesu. Tangaza kila spoken word, maneno ilinenwa juu ya maisha yako haina nguvu na haina uwezo, maneno ambayo inakutesa hata huwezi endelea. Tangaza hizo maneno umeibreka in the mighty name of Jesus. Tangaza every limitation. Kuna kitu unaona kama ni uniform ile ya jela, unaona kila duku, unaona jamii yako iko na uniform. Tangaza kila limited family limitation. Nimekataa hii uniform tuliwekwa ya umasikini, ya kung'ang'ana, ya kukosa kuendelea. My friend, pigana vita juu ya maisha yako. Unapigana kwa sababu hata ya watoto wako. Unapigana hata kwa sababu ya watoto wako. Tangaza siku ya leo kila maroho. Tangaza siku ya leo kila maroho jameni. Ambia shetani kila family limitation, hautazuiliwa tena, hautazuiliwa tena katika jina la Yesu. Hii uniform uliwekwa ya shida, ukiangalia kwa jamii, kila mtu akitaka kusonga mbele hawezi songa kwa sababu kuna limitation. Tangaza ndugu zangu, tangaza dada zangu, hatutawekewa limitation. Maana hata wewe uko na watoto na ukikataa kubreak hata wewe itakushika. Tangaza sitazuiliwa. Tangaza ile maeneo ninayoishi yameniwekea kizuizi. Ninatangaza ya kwamba maeneo ninayoishi, madhabahu ya maeneo haitanishika, haitanifanya niwe masikini. Ninatangaza utajiri, ninatangaza kuendelea. Wasichana wa kazi ambao nimeajiri, vijana wa kazi ambao nimeajiri, wale watu tunakaa nao neighbor, ninatangaza hawatanitesa, madhabahu yao haitanitesa. Nina dedicate maisha yangu na nitatangaza madhabahu ya maeneo haitanitesa. Umasikini wa maeneo hautanitesa.
Tangaza kila generation limitation haina nguvu na haina uwezo. Neno la Mungu limesema mababa zetu walitenda dhambi na hata hawako. Kuna mababa walitenda dhambi ikakuwa chukizo mbele za Bwana. Hata kama Bwana anakuja kuwabariki inakosa kufikiana, maana kuna dhambi ilitendwa. My friend, utateseka mpaka lini? My friend, utakuwa na limitation mpaka lini? Ah, nimekataa, nimekataa. Baba, natubu kila dhambi za mababu na bababa walitenda zinanitesa. Baba, ninaombea watoto wangu hawatashikwa na hiyo generation, hawatashikwa na generation limitation. Ninatangaza watafaulu, ninatangaza wataendelea, natangaza watakuwa wakuu katika nchi in Jesus name. Sharabaganda, in Jesus name. Hallelujah. Naomba tu tuinue mkono mmoja juu. Utarudia tu nyumba yangu ndio tumalize. Sema, Mungu wetu, nimekuja mbele zako kwa sababu Bwana nimeona kuna vizuizi zinazuilia niendelee katika maisha. Baba, ninavunja kila limitation, navunja kila barriers, nakanusha kila spoken word zilizonenwa na walio hai na waliokufa, zinanizuilia kuendelea. Nikishika kitu haiwezi shika mikono. Natakaza mikono yangu katika jina la Yesu. Na sasa niko huru. Na sasa niko huru. Na sasa niko huru. Na sasa niko huru. Kuanzia sasa mikono yangu itashika vitu. Kuanzia sasa mikono yangu itashika pesa. Kuanzia sasa mikono yangu imebarikiwa. Kuanzia sasa baraka zangu zimeachiliwa na nitaweza kuzishika. Katika jina la Baba, katika jina la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu wetu na Baba yetu, tuko mbele zako adhuhuri ya leo. Ndio Bwana umenena na mioyo yetu. Ndio tuko na uwezo wa kufanya mambo makubwa. Hata tuko na uwezo na tuko na upendo wa kukutumikia. Lakini Bwana tuko limited kwa sababu ya hali katika maisha yetu. Hata ikitajwa pesa tunashindwa kuzitoa kwa sababu mikono yetu imeshikwa, hatuna pesa. Mifuko yetu Bwana imezimwa na mambo mfalme. Lakini Bwana ninaomba ukatusaidie. Kila mmoja ako katika madhabahu haya. Bwana tunatangaza kufunguliwa kwake. Kuanzia sasa watapata pesa mingi. Tunabariki kazi yao, tunabariki maisha yao, ninabariki watoto wao, nikiondoa kila limitation na kila barriers in their lives, oh God. Natangaza waume wao watafaulu, watoto wao watafaulu, maisha yao yatafaulu, hawatateseka Bwana, katika jina la Yesu. Tunajua kuanzia leo maisha yetu itatana lao, maana Bwana kuna minyororo ambayo ilikuwa imetufunga imekatika in the mighty name of Jesus. Kuna curtain tulikuwa tumewekwa, maisha yetu ilikuwa katika cage, tumejitoa in the mighty name of Jesus. Na sasa sisi tuko huru, tunatembelea katika uhuru wako katika jina la Yesu, sisi na watoto wetu. Kuna watoto wetu wanateseka, hawana kazi, tunaombea Bwana ukawafungulie milango. Wake zetu tunahitaji wapate biashara, na waume wetu ukawafungulie milango. Tunaomba Bwana ukatusaidie, maana wewe ni mwaminifu. Uinuliwe, utukuzwe. Asante kwa ibada ya leo. Fuata neno lako kulitimiza katika watu wako. Katika jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru. Tuseme amen. Tupigie Mungu wetu makofi mazuri. Amen. Naomba tu.